Tunaendelea sasa, tunaendelea. Tumeelezea kwamba Yesu ni umbo la Mungu. Kama we umekosa kile cha part 1, kitafute ya sehemu A ya kuhusu uungu wa Yesu. Tunaendelea B. Nimesema Yesu ni chapa, yani muonekano wa Mungu, ndio muonekano wa Mungu. Kama ninavyosema kwamba mwili wa Mungu ni Yesu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo chote unasikia malaika wanasema umestahili mwana kondoo. Maana Yohana anasema nimemuona mfano wa mtu yuko kwenye kiti cha enzi. Nimeona, manake yeye ndiyo mwili wa Mungu, ndani yake ndiyo Mungu anasema. Sasa haimaanishi wako wawili, ni kama ninavyosema hivi, mwili wako wewe ndiyo taswira ya nafsi yako, ndani yako nafsi yako inaongea. Hapo sijaongea watu wawili, unielewa? Sijaongea watu wawili. Wewe mwili wako huo ndio muonekano wa nafsi yako. Kwa hiyo wewe usemi, mwili wako sio unaosema, bali nafsi yako ndani ndiyo inaongea, ndipo mwili wako unatikisa, na ndio unaunda maneno yanatoka nje. Ndio maana hata ukikosa umlimi huu mdomo, unaweza ukaongea huku umetulia tu hivi, unasema moyoni mwako mawazo. Kwa hiyo manake huu mwili ndio unakupresent wewe. Ndio maana mtu asipotenda kwa nje hataonekana kama anatenda. Kwa sababu gani? Mwili wake ndio unaonyesha utendaji. Ndivyo hivyo kwa Yesu. Yule Yesu aliyekuja ulimwenguni, manake ni mwili wa Mungu, ndani yake kuna nafsi ambayo ni Mungu mwenyewe na kuna roho ambayo ni Roho Mtakatifu ambayo ndio Mungu mwenyewe. Kama vile mwanadamu alivyokuwa katika sehemu tatu: nafsi, mwili na roho. Hivyo hivyo Mungu namna alivyo. Mungu apate kutusaidia. Kitabu cha Ebrania sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa tatu. Ebrania sura ile ya kwanza mstari wa pili mpaka wa tatu. Twende kitabu cha Ebrania mpate kuelewa maandiko matakatifu, mpate kufunguka watoto wa Mungu, mpate kuelewa vizuri. Twende kuangalia mng'ao. Ehe, 2. Pia anasema hivi, mwisho, tuanze mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Sasa mbona hao wameandika hivi? Wameandika hivi kwa sababu ni mafumbo, walikuwa watu wanawaeleza wanadamu ambao akili zao ni ndogo. Sasa mbona huyu Ebrania kaandika hivi? Mbona huyu nani kaandika hivi Paulo? Mbona mpaka Petro kaandika hivi? Mbona sasa kama wanajua ni Mungu, mbona asingeandika hivi? Walikuwa wanafahamu, ila nyaraka hizi walikuwa wanawaandikia watu ambao wana ufahamu mdogo. Kwa hiyo wao walikuwa wanawaanzia huko chini, huko chini kwamba alikuja Yesu. Hata mimi nikihubiri Injili nasema kabisa Yesu alitumwa kuja kuufunua uungu wa Mungu. Siwezi kumwambia mwanadamu direct Yesu ni Mungu wakati aliona kabisa ameshuka katika mwili. Kwa sababu gani? Akili yake bado akili ndogo. Ndio maana wengine kama wanavyochanganyikiwa sasa hivi wengine. Lakini sasa tukapate kuelewa. Nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi kwa yote. Unasikia? Yani atawale vyake vyote. Nimekwambia hivi, Mungu anasema hivi, utukufu wangu siwezi kumpa mwingine. Sasa jiulize, kwa nini amempa urithi wa vyote? Maanake ndiyo mwenyewe. Ni kama vile nafsi yangu inavyo, iseme nafsi yangu mimi nipe urithi wa vyote mwilini, kwa sababu nafsi ya mtu inapokuwa na utajiri ndipo nje utajiri unaonekana. Maanake mwili unatoa utajiri kwa mwili wa nani, nafsi inatoa utajiri kwenye mwili. Ndio maana wewe wachawi wakikuloga nafsi yako, mwili wako pia unapigwa. Maanake kumbe nafsi yako ikiwa na nguvu, hata mwili wako unakuwa salama. Vile vilivyo kwenye nafsi yako ndio vinatoka nje, vinatawaliwa na mwili wako. Umenielewa vizuri ninachokiongea? Yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, yani kupitia huyo mwana aliufanya ulimwengu. Wakati tunasoma Biblia, Mungu aliumba nini? Ulimwengu. Lakini Biblia inasema kwa yeye, maana kupitia, yani Mungu alipitia yeye, ndio akapitia Yesu akaumba ulimwengu. Sasa jiulize nani? Maana kupitia nafsi yake akaumba ulimwengu. Ehe. Yeye kwa kuwa ni mng'ao, sikia. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa rimakosi ya palanda bakuza, ni chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Narudia tena, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Sasa tunasema mkono wa kuume, nadhani mkono wa kulia. Maandiko yanapozungumzia mkono wa kuume, unazungumzia mkono wenye nguvu. Manake anazungumzia mamlaka na utawala, ndio mkono wa kuume.
Unazungumzia uhai. Ukisoma kitabu cha Mithali, Biblia inasemaje? Mwenye hekima, Biblia inasema mwenye hekima siku zote, Biblia inasema utajiri wake upo katika mkono wake wa kushoto na heshima. Utajiri na heshima kwa mkono wa kushoto, na uhai wake upo katika mkono wake wa kulia. Unapozungumzia mkono wa kulia, sio mkono wa kula maandazi, wa kula ugali. Unaposema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, haimaanishi vipo viti viwili. Unapozungumzia mkono wa kuume, manake ni kwenye nguvu na uweza na mamlaka. Huu Biblia ni ufunuo. Haleluya. Biblia ni ufunuo. Kwa hiyo tumesoma hapa, anasema ni chapa ya nafsi yake. Ukisikia chapa ya nafsi yake, manake ni mwili wa Mungu. Yesu ni mwili. Sasa huwezi kusema hivi mwili wa kwa hiyo Yesu ni mwili wa Mungu, sio Mungu. Sasa wewe utakuwa una akili vizuri. Sasa nikisema eti mwili wako sio wewe, yani sio nafsi yako, hivi itakuwa yani mwili wako sio wewe. Yani mwili wa Happy sio Happy. Hivi kwa itakuwa yani nafsi ya Happy inaitwa Happy, lakini mwili wa Happy sio Happy. Itakuwa iko vizuri, itakuwa kuna maana inajichanganya. Ni chapa ya nafsi yake. Manake Mungu ni nafsi, Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu, alafu na mwili wake ndiyo Yesu, aitwa chapa ya nafsi yake. Hey. Haya maandiko ni matamu sana. Roho Mtakatifu ni mzuri mno. Roho Mtakatifu kimjua katika ufahamu wa maandiko ni mzuri mno. Nakwambia nitakupa maandiko ambayo Yesu anasema yeye ni Mungu. Wewe sikiliza mpaka mwisho utapata kuelewa. Kwa Yesu ni jina la chapa ya Mungu. Nimesema hivi jina la Yesu manake ni Baba anaitwa Yesu, Mwana anaitwa Yesu. Haimaanishi kwamba miungu mitatu. Ninapozungumza nazungumza chema. Manake ngoja nikwamishe akili yako ni hivi. Roho ya Mungu inaitwa Yesu, nafsi ya Yesu, nafsi ya Mungu inaitwa Yesu, mwili wa Mungu unaitwa Yesu. Ndio maana Yesu anasema hivi, nimekuja kwa jina la Baba yangu, nimekuja kwa jina la nafsi yangu. Ndio maana yake. Nimekuja kwa jina la nafsi yangu, nimekuja kwa jina la babangu, nimekuja kwa jina la nafsi yangu, nafsi ya Baba. Nafsi gani? Mungu. Hivi tujiulize swali moja. Mfano mtu akazaliwa akasema nafsi yangu ya ndani ni Mungu, huyo mtu utasema ni nani? Utasema ni mwanadamu. Kwa sababu nafsi ni nini? Nafsi si ndo mwanadamu mwenyewe? Nakuuliza kitu kimoja upate kuelewa. Twende taratibu. Anasema Yesu, nimekuja kwa nafsi ya baba yangu. Ndio alivyosema. Sifanyi haya kwa nafsi yangu bali kwa nafsi ya baba yangu. Ndivyo Yesu anasema. Tujiulize. Anasema kwa nafsi ya baba yake. Kitu, yes. Manake mwili ule tuchukulie ni mwili, mwili si mwili. Yes. Anasema hivi, nafsi ya baba yangu ndio nimekuja nayo. Inamaanisha nini maana yake? Inamaanisha ndani ya ule mwili kulikuwa kuna nafsi ya Mungu ndani yake. Si ndio? Kuna roho ya Mungu. Sasa tujiulize, alikuwa ni mwanadamu huyu? Kwa maana nyingine, Mungu alijificha kwenye mwili. Mungu alijificha kwenye mwili. Mbona aliuawa? Mbona alipigwa? Mbona alifanya hivi? Ndio maana Biblia inasema hivi, kwa kupigwa kwake mwili ulipigwa, sio nafsi. Mwili ulipigwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Uliletwa mwili ambao hauna dhambi ili uokoe miili yenye dhambi. Ndio maana mwili wake haukutakiwa uchanganyike na mwanadamu yoyote, kwa sababu mwili ule ulikuwa ni mtakatifu, ulikuwa sio mwili wa kawaida, ulikuwa ni mwili mtakatifu ambao ulikuwa unatakiwa kubeba dhambi. Mbona sasa alikufa? Hakufa. Yesu hakufa. Biblia inasema hivi, ameshinda mauti. Kwani kufa maana yake nini? Watu unajua maana ya kufa. Kufa maana yake nini kwani? Wewe ukisikia kufa maana yake nini? Kwani kufa unafikiri kuacha mwili? Kuacha mwili. Watoto wa Mungu, kufa kuacha mwili. Sasa hivi nenda kautafute mwili wa Yesu kama utauona. Sasa yule amekufa. Amekufa. Hivi mfano unauliza mtu mfano sasa hivi mtu anakufa pap, alafu anakuja kuamka. Utasema nini amekufa? Utasema hajakufa, ameshinda mauti. Maana yake amepambana na mauti, ameishinda. Sasa tujiulize, mwanadamu anaweza kupambana na mauti akashinda? Kwa sababu kufa ni kubadilika kabisa. Mbona alikufa? Mtu aliyekufa hamkagi. Hawagi mzima tena milele. Sasa tujiulize, mbona Yesu aliamka tena? Maana yake inaitwa ameshinda mauti, sio amekufa. Mwili wake ndio ulitolewa sadaka. Ndio maana ukitafuta mwili wa Yesu hupati mahali popote. Mungu atusaidie tupate kuelewa haya maandiko. Sema chapa ya Mungu yake na nafsi yake. Yohana, tukija kusoma Yohana 5:43. Tukasoma Yohana 5:43. Twende kusoma taratibu, tutapata kuelewa, tutapata kujua.
Yohana 5, unajua tunapungukiwa maarifa, 43. Share kwenye magrupu mengine watu wapate kuelewa, uongo uondoke. Kuna watumishi wameshamwacha Mungu, kwa hiyo wanataka wapoteze watu, wanaabudu mashetani, wanaabudu majini, uasherati umewajaa, wanasema pombe ni vizuri, wanachanganya changanya kanisa hapa ili kupunguza watu wamuelewe Yesu kama ni mtu mtu tu. Yesu sio mtu, sio mtu mtu tu, we. Sio mtu. Soma Biblia vizuri tupate kuelewa. Yohana 5:43 inasemaje? Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamkunipokea. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea. Ndio maana nasema hivi, jina Yesu ni jina la Mungu. Sasa tujiulize, jina la Mungu, Mungu atampaje mtu jina lake? Kwa sababu jina ni maana yake ni nafsi. Sasa Mungu atampaje mtu nafsi yake? Itakuwa nafsi ngapi? Itakuwa nafsi ngapi? Mbili. Sasa nafsi mbili kivipi? Mungu hapa, jina maana yake ni nafsi. Tuendelee andiko jingine tupate kuelewa. Yohana, Yesu alikuwa anasema haya ni mafumbo, haya ni mafumbo. Hapo sema nimekuja kwa jina la babangu, ni mafumbo. Maana nimekuja kwa nafsi. Twende kitabu cha Yohana 14:26 pate kuelewa. Yohana 14:20, watu watapata kuelewa 14:26. Hizo watu wanasoma Biblia wanadhani kama vitabu fulani vya kidini, yani hivi Biblia ni ufunuo, ni mafumbo ya siri yameandikwa. 14:26, twende kwa some. 14 14, kidogo kuna tatizo limetokea hapa. Twende na 14 14:26. 14:26, twende kaangalie. Sikia sasa, nimekwambia hivi. Nafsi ya Mungu inaitwa Yesu. Roho inaitwa Yesu, ambaye Roho Mtakatifu. Na mwili ambao ndio yule aliyokuja ambao watu wanaingia katika utata inaitwa Yesu. Anasema nimekuja kwa jina la Baba yangu. Nafsi ya Mungu nimekuja nayo. Maana yake ni nani sasa? Maana ni Mungu. Hivi sasa hivi nikisema mimi nimekuja kwa nafsi ya Junior Wise Prophet. Unasema mimi nani sasa? Mimi ni nani sasa? Si Junior Wise Prophet. Nimekuja kwa maana yake ni nani sasa? Pate kuelewa vizuri. Twende tena. Twende tena mstari 20, twende mstari 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Unasikia? Maana yake kumbe Roho Mtakatifu ni nani? Ni Yesu. Mwana ambaye tunaita mwana ni Yesu. Baba ni Yesu. Nimesema Baba ni nafsi. Mwana ni mwili wa Mungu, ambao ndio watu wanamuita tena, ndio wanamfahamu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ni Yesu. Kwa hiyo tunaposema Yesu, tumetamka jina la Mungu complete katika namna yake zote, katika idara zake. Ndio Yesu, Mungu Mwokozi. Nimesema kama hujaona B yule ya kwanza B itafute utaipata. Nimeelezea vingine huko ambao vingine sasa hivi inawezekana vingine sasa ukashindwa kuelewa, unakuwa na maswali, angalia B. Twende tena. Sehemu tatu katika uungu ndio hizo kutajia, ambao nimesema sehemu tatu hizo ni nani? Ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haya ni majina. Baba manake ni nafsi. Roho Mtakatifu manake ni roho. Mwana tunazungumzia umbo, mwili wa nje, kilichoonekana nje. Nafsi ya Baba imeingia kwenye tumbo la mwanamke, ile nafsi ya Baba ikafomu mwili, ukatokea mwili. Baba anakutana na mke wake, anavyofanya naye tendo la ndoa, nafsi yake zile mbegu zinaingia kwa mwanamke, zikishaingia tayari inatokea nini? Mwili. Manake baba ni zao la nini? Mtoto ni zao la nani? La baba. Manake nafsi ya baba imetoka sehemu yake ikaingia kule. Kwa yule mtoto huwezi kusema yani huyu mtoto huyu sio kabisa, sio Joni, yani sio jambo baba yake ndio Joni. Sio, utakuwa huna akili vizuri, kwa sababu DNA zake ni Joni, kila kitu chake ni Joni, sehemu ya nafsi yake ni Joni, sehemu ya roho yake ni Joni, manake maisha yake ni Joni. Kwa hiyo ana uhaki katika ulimwengu wa roho huyo Joni juu ya mtoto wake, na huyo ana haki juu ya hivi. Tumeelewana vizuri hapo? Nimekuzungumzia katika hali ya kawaida ili upate kujua. Kwa maana Yesu, kuna mtu alimwambia, nimekwambia mambo ya kimwili tu umeshindwa kuelewa. Je, nikikwambia mambo ya rohoni utaweza kuyaelewa?
Yohana 17:1. Twende Yohana 17:1. Yohana 17:1. Yohana 17:1. Sikia Yesu wakati anasema sasa. Nimekwambia Yesu alipokuja ulimwenguni alikuja katika namna tatu ambazo zote alikuwa anazithibitisha. Kuna muda alikuwa kama mwana, kuna muda alikuwa kama baba, kuna muda alikuwa anakaa kama Roho Mtakatifu. Tusome hapa tuone. Mstari wa 17, mstari wa kwanza asemaje? Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Sasa jiulize. Haya maneno alikuwa anasema Yesu. Yesu anasema hivi, Baba mtukuze mwanae. Mwanae gani sasa? Mwanae gani tena? Alafu mwanae akutukuze wewe. Tujiulize nani alikuwa anaongea pale? Kumbuka maneno, sikiza. Maneno hayo aliyasema, ndio maana Yesu alikuja katika hali ya utata. Usipomgundua unaweza kusema alikuwa ni wakati, lakini tusikie maneno. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, umesikia? Saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao. Mwanao gani? Kwani anasema Baba nitukuze mimi, anasema mtukuze mwanao. Yaani kwa maana nyingine ni kama kuna mwingine alikuwa anasema ndani yake, Baba mtukuze mwanao. Maana kama vile mwana alitoka alikaa pembeni, baba akaa yuko huku. Baba mtukuze mwanao, Baba mtukuze mwanao, ili mwanao huyu akutukuze. Tuulize, anaosema hivyo ni Yesu. Tuulize, nani alikuwa anaongea ndani yake? Anaongea ndani yake ilikuwa ni nafasi ya Roho Mtakatifu. Ni Baba Yesu alikuwa anaongea katika nafasi nyingi, kwa sababu ndio yote ni uungu. Alikuwa anaongea katika nafasi nyingi. Kuna muda alikuwa anaongea kama roho, kuna muda alikuwa anaongea kama nafsi. Tumeelewa vizuri? Kuna muda alikuwa anaongea kama roho, kuna muda alikuwa anaongea kama nafsi. Umeelewa vizuri? Pate kuelewa vizuri. Pate kuelewa vizuri. Ndio maana hata ukikaa unasemaga mwenyewe, wewe ushakujisikiaga. Afu wanadamu kuna vitu hawafikiriaje. Unasema sasa unaongeaje? Nafsi na roho vinaongeaje? Wewe ukikaa uwazaji usema sijui niende kule. Ah, usiende kule itakuwa hivi. Ah, ngoja nisiende kweli. Biashara itafikaje? Unajiuliza mwenyewe, unasikia sauti zinaongea ndani yako. Nani unaojadili naye ndani? Maanake ni mazungumzo kati ya nafsi yako na roho yako, au nafsi yako na kitu kingine fulani. Lakini unaingia ndani unasikia sauti zinasema, unaongea mwenyewe ndani. Kwani kuna vitu vingine utakuta mwili wako unataka lakini roho yako haitaki. Sasa kwa Mungu yeye iko hivi, vitu vyote vina perform kazi moja. Yaani mimi hapa huwezi kusema eti nafsi ya Juniorwiseprophet sio Juniorwiseprophet. Eti huyu unamwona hapa kwenye screen sio Juniorwiseprophet. Juniorwiseprophet ni huyu anaongea. A, haiko hivyo. Huu ni mwili wangu. Huu ni mwili wangu ambao kupitia huu naniona. Ndio unaitwa mng'ao wa utukufu wa chapa ya Mungu Yesu, huyu aliyokuja ulimwenguni. Maanake ni mwili wa Mungu. Yaani kupitia hii mimi ndio mnaniona. Lakini kama nisingekuwa hivi ningekuwa katika hali ya hewa msingeniona. Sasa huwezi ukasema huu mwili eti sio Juniorwiseprophet, sio. Huu mwili unatambulisha uwepo wangu duniani. Watu wanapochanganyikiwa kuhusu Yesu. Twende vizuri pate kujua. Kama mtukuze mwanao na mwanao. Ndio maana kwamba Yesu alikuwa katika sehemu tatu. Maana yake hapa alikuwa anaongea katika nafasi moja ya Roho Mtakatifu ya kwamba Baba mtukuze mwanao ili mwanao akutukuze wewe. Kuna muda alikuwa anaongea kama mwana. Twende sasa utapata kujua. Twende kuona Yesu alipoongea kama Baba, kama Mungu mwenyewe, alijifunua kama Mungu mwenyewe. Twende leo uongo na kwenda kuisha watu.